Na kutuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia aliyotuelimisha na kutufundisha na kututaka tuishi nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na sisi tunaingia katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyotufundisha kwamba khairukum man taallama alqur'ana wa 'allama, kwamba mbora wenu katika nyinyi ni yule ambaye amejifundisha Qur'ani akaijua vizuri misingi ya dini yake kupitia Qur'ani, akayajua maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayomtaka afanye au asifanye kwa kupitia Qur'ani, lakini waallama, na baadaye na yeye baada ya kujifundisha na yeye akaendelea kuwafundisha wengine. Na tulizungumza fi hisati almadhi, katika kipindi kilichopita kwamba limadha ihna alana nurakizu min jihati an-nisa au almar'a, kwa nini sisi miongoni mwa ajenda zetu kwa sasa ni kurakizi zaidi katika upande wa kina mama? Ni kwa sababu maharibiko mengi ambayo yanayotokea katika jamii yetu ya mmong'onyoko wa maadili yamechegamizwa sana katika upande wa kina mama, kwa sababu wakina mama ndio ambao wanaobeba majukumu makubwa katika upande wa malezi. Bimaana idha saluhatil mar'a, ikiwa kama mwanamke atakaa vizuri, saluhatil usra, na watoto katika familia hiyo na wenyewe watakuwa sawasawa. Wa idha saluhatil usra, na watoto watakapokuwa sawasawa, familia ikatengenezwa na watu wazuri wenye malezi bora, maana yake saluhati almujtama, na jamii yote itakuwa vizuri. Walakin idha fasadat almar'a, mwanamke akiharibika, fasadatil usra, na watoto ndani ya familia na wenyewe wanafanyaje? Wanaharibika. Wa idha fasadat al-usra fasadat almujtama, na watoto wanaotengeneza familia wakiharibika tu, basi na jamii inakuwa imefanyaje? Imeharibika. Kwa hiyo utakapomfundisha mwanamke, maana yake unakwenda kuifundisha jamii, lakini pia unakwenda kuifundisha nini? Familia. Tumefahamiana vizuri? Utakapomtelekeza mwanamke kuona kwamba hana msingi wa kusoma, hana msingi wa kujifundisha, maana yake unakwenda kuiua nini? Kuiua jamii hiyo. Hata kama itakuwa inatembea na inaonekana iko hai, lakini kwa kuwa imekosekana taaluma ya mwanamke, maana yake jamii hiyo ni sawasawa na jamii iliyofanyaje? Iliyokufa. Tumeelewana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha Suratu Nur, Suratu An-Nur, lakini pia kuna Suratu An-Nisa. Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema katika kuelezea ubora wa Suratu Nur na Suratu Nisa, alitoa maagizo maalum kwa maswahaba zake wale wanaoenda kushika mamlaka katika maeneo waliopangiwa, akawaambia allimuhum suratu Nur wa allimuhum suratun An-Nisa, kwamba wafundisheni, yani ifundisheni jamii yenu yale yaliyomo katika surati Nur na yale yaliyomo katika suratu An-Nisa. Hizi sura zinaelezea juu ya umuhimu wa mwanamke na nafasi yake katika jamii na namna gani ya kutengeneza familia iliyokuwa bora.
Ndio maana hata tumeshauriwa sisi wakati wa kuoa, tumefahamiana vizuri eh? Wakati wa kufanyaje? Wa kuoa, japokuwa tutakuja kusoma huko nyuma, lakini kwa dondoo tu ni kwamba unapotaka kuoa ni lazima uangalie unamuoa nani, sawa eh? Kuna mwanamke unaweza ukamuoa ukawa umemuoa tu yeye kama yeye na namna alivyo, hapo utakuwa umefanyaje? Utakuwa umekosea. Lakini idha tazawajta au idha akhtarta almar'a, utakapomuoa mwanamke na kumchagua mwanamke binisbati dini, kwa kuangalia kigezo cha nini? Cha dini, maana yake utakuwa umechagua mwanamke tabiban, ambaye ni daktari. Utakuwa umechagua mwanamke murabbian, ambaye ni mlezi, lakini pia utakuwa umechagua mwanamke mualliman, ambaye ni nani? Ni mwalimu. Tumefahamiana vizuri? Tofauti na unapomchagua mwanamke ambaye hana kigezo cha nini? Cha dini. Tumeelewana vizuri? Lakini hii yote ni kwa sababu ya kuja kumweka katika mazingira ambayo yatakayomfanya kile kitakachotokana na tumbo lenu ninyi kati ya mwanamke na mwanamume kipate usimamizi uliokuwa bora. Japokuwa leo dunia imegeuka kwamba mwanamke ndiye ambaye anayehudumia, anayebeba majukumu ya kufanyaje, ya kuhudumia, na ule ulezi umehamia kwa nani? Kwa mwanaume. Sasa unapogeuza haya mambo, maana yake unakuja kutengeneza jamii ambayo itakuwa haina huruma, sawa? Unakuja kutengeneza jamii ambayo haijui thamani ya mwanamke. Unakuja kutengeneza jamii ambayo inayojua kwamba anayehudumia ni baba badala anaelea ni nani? Ni mama. Tumeelewana vizuri? Sasa jamii inapotengenezwa kwamba anayehudumia ni mama, maana yake hapa kuna tabaka la watu ambao utakaowazalisha kama hawa ambao tulionao sasa, na ndipo maharibiko ya jamii yanapofanyaje, yanapoanza kuchipua. Kwa hiyo katika kitipo ambacho tulichopo leo ni kitipo kifupi sana, baada ya kuwa tumesoma huko nyuma malengo